Karibu ni wasaa wa habari za kimataifa. Rais mpya wa Marekani Donald Trump ameanza kazi rasmi katika ikulu ya White House, Washington DC. Kiongozi wa zamani wa Gambia aliyekimbilia uhamishoni Yahya Jammeh anadaiwa kupora na kukimbia na kitita kikubwa cha pesa ya nchi hiyo. Na mazungumzo ya kutafuta amani ya Syria yameanza nchini Kazakhstan. Samadu Hassan na simulizi kamili.
Jumatatu ya leo ndipo rais mpya wa Marekani Donald Trump ameanza juma kamili la hapa kazi tu, ahadi aliyoitoa wakati wa kuapa kwake kwamba Jumatatu ndipo analianza juma la hapa kazi tu. Awali amevikosoa vyombo vya habari kwa kuibeza idadi ya wahudhuriaji wa sherehe za kuapishwa kwake kwa makusudi kupunguza idadi yao. Kisha akazizuru ofisi za taasisi ya kipelelezi. Miongoni mwa kazi zake za mwanzo, ameahidi kupitia upya makubaliano maalum ya kibiashara kati ya taifa lake na mataifa ya Canada pia Mexico.
We're also meeting with the Prime Minister of Canada, and we will be meeting with the President of Mexico, who I know, and we're going to start some negotiations having to do with NAFTA.
Tarehe maalum haijapangwa lini mazungumzo yafanyike kati ya Rais Trump na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau, bali mazungumzo na Rais Enrique Pena Nieto wa Mexico itakuwa ni tarehe 31 Januari. Amiri Jeshi Mkuu mpya wa majeshi ya Marekani amebainisha pia ajenda ya uhamiaji na usalama zitamulikwa. Takriban asilimia 85 ya mauzo ya nje kutoka Mexico yanaishia kwenye soko la Marekani. Hivyo kauli za Trump mara kujenga ukuta na kuangalia upya mwenendo wa kibiashara zimewatia tumbo joto raia wa Mexico. Kutoka hapo ni hadi Banjul, Gambia. Rais mpya wa Gambia Adama Barrow, ambaye anajiandaa kutoa madaraka katika ikulu ya Banjul akitokea Dakar, Senegal, baada ya taratibu zote za kiusalama kuwekwa sawa, amemlalamikia mtangulizi wake kiongozi wa zamani aishie uhamishoni kwa sasa Yahya Jammeh kwa kuipora hazina ya taifa kitita cha dola milioni 11 ikiwemo na idadi ya magari ya kifahari ambayo ameyapandisha katika ndege ya mizigo. Nje ya ikulu mjini Banjul, wananchi wenye shauku wakisubiri kwa hamu kuwasili kwa kiongozi mpya Adama Barrow. Na mapema vikosi vya Senegal vimeshangiliwa vilivyo na wananchi wakati vikiwasili katika barabara za mji wa Banjul. Na wakati huo huo, maelfu ya raia wa Gambia wapatao 45,000 ambao awali hali ya kisiasa ikiwa kizungumkuti walitoroka na kwenda mataifa ya nje hususan Senegal, wameanza kurejea tena nchini mwao tayari kuanza maisha chini ya utawala mpya. Na kiongozi aliyeng'olewa madarakani Yahya Jammeh amekimbilia kwa swaiba yake Rais Theodore Obiang Nguema Mbasogo wa Equatorial Guinea, kiongozi mwingine aliyedumu muda mrefu madarakani ikiwa ni tokea mwaka 1979. Tunakamilisha na Kazakhstan. Mazungumzo ya kusaka amani ya Syria yaliyopangiwa siku mbili yakiratibiwa na Urusi, Uturuki na Iran yamefanyika mjini Astana nchini Kazakhstan. Wadau wakuu serikali ya Syria pia waasi wametuma jumbe zao, ingawa baadhi ya makundi ya waasi yamesusia. Mkutano umefanyika ikiwa ni mwezi mmoja baada ya vikosi vya serikali kukomboa mji wa Aleppo na kuashiria ushindi mkubwa kwa vikosi tifu kwa Rais Bashar al-Assad katika miaka 6 ya mapambano na waasi. Hata hivyo, bado pande mbili hazijakubali kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana. Rais Assad amewataka waasi kuweka silaha chini ili wapewe msamaha, wakati wao wanasema msimamo wa ushiriki wao utaegemea makubaliano ya kusitisha uhasama yaliyokubaliwa kwenye mazungumzo ya mwaka jana yakiongozwa na Uturuki pia Urusi. Pamoja na kutokuzungumzia mustakabali wa Rais Assad ama pia kuingia mahusiano ya kisiasa na utawala wa Assad. Mazungumzo ya safari hii yanafanyika kukiwa na mabadiliko katika msimamo, ambapo ushirikiano ni mkubwa kati ya Uturuki na Urusi wakitekeleza operesheni za pamoja, na pia nguvu za waasi ikiwa zimepata pigo, wakati serikali ikiwa na sauti nzito ya kuashiria kujiamini zaidi na ushindi waliopata.
Samadu Hassan anakamilisha habari za kimataifa. Punde tutarejea hapa kukujuza kilichojiri katika meza ya michezo na burudani usiku huu.